Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana updates zote ambazo zinatend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole na Zari the Boss Lady. Juma Lokole bana, kama kawaida yake akionaga Zari kapendeza anamsifia, akiona pia amezingua anamsifia. Kwa Zari naamini naye shamzoea kwamba Juma Lokole huwa ni wa hivyo hivyo. Ni mtu yeye akiona iko hivi anaponda, akiona amenenepa atamwambia shaboko, akiona Zari kafanya kitu fulani anampongeza kama ni kizuri, akizingua pia Juma Lokole anazingua. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko real Juma Lokole, yani si hana unafiki. Kwa kama ukizingua hataki kujifanya kama vile akushabikie wakati anajua kusema umezingua, lazima aongee ukweli. Umeona? Kwa jana kuna picha moja safi kabisa ambayo aliweza kuiposti mwanadada Zari the Boss Lady, akiwa anashauri watu kwamba jamani, kila mtu aishi maisha yake, na kila mtu aishi katika malengo yako na uyafanyie kazi malengo yako hayo, kwa sababu kupata na kufanikiwa au kufeli katika maisha huwa ni temporary, ni kitu cha muda tu, yani ni matokeo ya muda. Kwa hiyo inatokea unafanikiwa au tena unaweza kurudi tena ukafeli. Kwa hiyo ishi katika malengo yako na upambane. Sasa Juma Lokole pia amekuja kuchukua picha ya mwanadada Zari the Boss Lady, picha moja safi kabisa, amependeza. Mtoto afikiri sio Mwafrika bana, utafikiri mzungu kabisa. Ha? Mtoto kanyoka, ni mtoto kavaa, yuko kwenye nguo yake moja safi nyeupe, afu akiwa amevaa Rolex saa yake moja makini. Vitu vizuri, kapendeza. Of course unaweza kuhisi kama vile ni Mganda, unaweza kuhisi labda ni mdada fulani wa nje kabisa na sio Mwafrika mwenzetu. Juma Lokole akaja kusema kwamba Zari pambe bwana, Zari ni pambe bwana, ndio maana wanamchukia kumbe. Nataka comment 2000 kwa vipenzi vya Zari the Boss Lady, tunampenda sana, kwamba Zari ni pambe sana, ha? Ni yuko vizuri, ndio maana watu wanamchukia. Juma Lokole anakuambia nataka comment 2000 tu kwa vipenzi vya Zari the Boss Lady, maana tunampenda sana. Baada ya kusema hivyo, naona comment Secret Mzali wamekuja kushusha comment zao za kutosha. Huyu hapa asema kwamba hapa akafanana na mwigizaji wa Mexico Noma, wa kwenye tamthilia ya Hidden Passion. Anasema kwamba Pretty Mother of Five, kwamba mrembo lakini mwenye watoto watano. Anasema kwamba huyu akaja kusema kwamba anaitwa P-Boy Msafi, huyu ni ndugu yake na Hamisa Mobetto. Akaja kusema kwamba umemuona Hamisa yupo na rafiki zake Nigeria Juma. Hao ndio wanamtafutaga Juma Lokole, alafu Juma Lokole akiwajibu vibaya, wanaweza kusema Juma Lokole anajidai, anamchukia Hamisa, vitu kama vile. Bado kusema hivyo akasema kwamba kaka kamuona ndo maana amemposti Bitukinao ili kuzima kiki ya mwanadada Hamisa Mobetto. Anasema kwamba kumbe na wewe umemuona eh? Anasema kwamba ila wewe jamaa unamfurahishaga sana unavyompanikishaga Juma Lokole. Du, anasema kwamba hawa DX wanasumbuaga sana. Anasema kwamba ndo zake huyo sema tu ndo zake huyo kuwa anampanikisha Juma Lokole. Anasema kwamba we jamaa kambea sana, alafu unajifanya mtu wake na Hamisa, da akiwa unaboa. Anasema kwamba wa kawaida sana Hamisa, ndo maana hana issue, hata Juma Lokole anaweza kamposti. Anasema kwamba ni role model wa wengi na wanaofuata nyayo zake. Zari the Boss Lady ni pambe sana. Anasema kwamba hamfikii Hamisa kwa sasa, Hamisa ndo habari ya mjini. Yeah, baada ya kusema hivyo kama vile kashambuliwa hivi na washikaji, anajiita Janet Mkapa kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady hamfikii Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ndo habari ya mjini, kwamba Hamisa sasa hivi kashakuwa star kuliko Zari the Boss Lady. Sasa baada ya kusema hivyo hapo najua kuna timu Zari kwa Juma Lokole wengi sana wameamua kumshambulia. Huyu anasema kwamba huna, anasema kwamba huna haya kabisa. Anasema kwamba kwa zile taya zake hapana hajawahi kumfikia. Anasema kwamba Hamisa mdogo, ngojea afike umri wa Zari utaona atakavyozeeka. Anasema kwamba mimi natamani kumuona Hamisa Mobetto anafikia umri kama wa Zari, je atakuwaje? Anasema kwamba Jane Mkapa, itakuwa ulipendwa kujibiwa, acha tukupe haja ya moyo wako, acha tukufurahishe. Vitu vya kijinga unalinganisha na Zari the Boss Lady, mkaa pembeni. Anasema Janet Mkapa, na sisi tunasema huyo Hamisa wako hamfikii Zari hata uchembe na ukucha. Wasema kwamba Janet Mkapa kwa kujiedit labda Hamisa anafanana na jamani tuna nguruwe poli. Wanasema kwamba Janet Mkapa hata robo hawezi akamfikia Zari the Boss Lady. Zari ni mrembo wewe, usilinganishe vitu vya ajabu ajabu na Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Janet Mkapa kwa matunguli labda hamfikii, lakini kwa uzuri, pesa na akili Hawezi akamfikia. Unasema kwamba maana kuna watu huwa wanakurupuka, hakuwa na haja ya kusema hivyo kwamba anamzidi Zari the Boss Lady. Unasema kwamba kwa ile sura ya Hamisa Mobetto kama Bushman hawezi aka anasema kwamba yani mnamfananisha kifo na usingizi. Kwa hapa Tanzania hakuna star anayemfikia Zari the Boss Lady, tukiachana na utimu. Zari ana kila sifa, yani pesa, uzuri, kila kitu anacho. Zari ni kiboko wewe, acha kuropoka Janeti. Wanasema kwamba Janeti Mkapa ndio kabisa nyota ya Hamisa iko juu, kama hawapendi wakakalie jembe wakate. Wanasema kwamba wewe Janeti, wewe unaongea vipi vya kipuzi? Wanasema kwamba sasa unataka utumsifie mdangaji wa taifa. Yupo kudanga, anajiambia eti pesa za wanaume ndo zinamfanya awe tajiri, mwishowe atakuwa kama Wema tu, hawana akili. Anapambania mziki ambao haujui hata kuimba, ila akipambania mambo ya fashion hapo atatoboa, lakini akili hana huyu mdada, anachekesha sana kiukweli. Unasema kwamba mdangaji ni Zari, wewe acha mambo ya kipuzi. Da, watu wanaona hapo wamekutana timu Hamisa na timu Zari, ni mwendo wa kujibizana tu. Unasema kwamba Jane, sanamu lako lijengwe sehemu gani? Unasema kwamba usifananishe Hamisa na vitu vya ajabu ajabu. Wanasema kama naomba kofia hiyo Mama Tifa, umependeza sana, you're so beautiful lady. Amsadi hayupo Diamond, they are beautiful together. Napenda sana wakiwa pamoja, Zari pamoja na Diamond Platnumz. Hao ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Wanasema kwamba very cute. Wanasema kwamba nakupenda sana Zari the Boss Lady, wewe ni mzuri hakika. Wanasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba Zari ni kiboko wewe, usilinganishe na vitu vya ajabu ajabu. Anasema kwamba ni pambe, wacha acheni chuki na roho mbaya. Anasema kwamba mpeni attention mwenye ego yake. Anasema Hamisa yupo Nigeria, Juma umeshajua. Wanasema kwamba pambe hatari, mtoto mzuri sana, tafikia na miaka 22, hazeeki. Wanasema kwamba Bitukinao tumemuona. Wanasema kwamba love you Mama T. Wanasema kwamba pambe, mwambie bosi wako aoe afu uje umsifie hapa. Najua Juma Lokole we ni mnafiki, siku Diamond akipata mwanamke mwingine Zari hatosifiwa tena. Wanasema kwamba Juma anakuonea huruma sana, unateseka bure. Hamisa yupo Nigeria na marafiki zake akienjoy, na wewe unabaki kumposti Zari the Boss Lady eti pambe, utanyoka tu mwaka huu. Wanasema kwamba I just love her so much. Wanasema kwamba uso mrefu kama wa kakaangu, simpendi huyu jamaa. Simpendi huyu jamaa. Ukiambiwa huyu na Angela nani mzuri, mimi naona Angela ni mzuri kati ya Zari the Boss Lady na Angela. Yeye anasema Angela ndo mzuri. Ya, kila mtu ana mtazamo wake. Hata mimi ukiniuliza nani mzuri, tatoa jibu langu ambalo nalijua mwenyewe. Wewe una maoni gani? Uweka comment yako na sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.